إنما الأعمال بالنيات.
Tuja katika sehemu ya pili, dhikri. Dhikri katika maana ya kawaida au katika nafasi yake pia ina nafasi kubwa sana. Dhikri ina nafasi kubwa sana katika mazingira ambayo yanayomzunguka na yanayomhusu Muislamu. Dhikri kwa maana yake ambayo ni nyepesi ni kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala au kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hizo zote tunaweza kusema ni maana za dhikri, kumkumbuka na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, na katika mazingira yote anayokuwa mwanadamu. Katika hali ya kawaida dhikri ni wajibu kama zilivyokuwa wajibati zingine. Dhikri ni wajibu kama zilivyokuwa wajibati zingine, kama ilivyokuwa swala. Na zimekuja nusus ambazo zinaonyesha wajibu wa dhikri. Lakini pia tumeona kuunganisha dhikri hapa, sababu ndani ya swala pana dhikri, ndani ya swala kuna dhikri, na ndio maana tukasema pia ina umuhimu mkubwa kama ilivyokuwa umuhimu wa swala na wajibu wa swala, japo vitatofautiana kidogo. Na dhikri nusus zimetaja kuonyesha kuwa ni wajibu. Moja ya dalili zilizotajwa kuonyesha kuwa dhikri ni wajibu, kwa maana kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumkumbuka wakati wote Allah Subhanahu wa Ta'ala, na swala kumkumbuka linaambatana kumtaja. Sawa, unamkumbuka, lakini kwa maana ya ndani zaidi utajikuta unamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana inapotokea kwa kumkumbuka Allah italazimu pia au inaweza kupelekea kumtaja anapopatwa mtu na mshtuko au na jambo fulani, akimkumbuka Allah atasema ya Allah au ya Rabbi. Lakini kwa kuto kumkumbuka Allah atamtaja yule ambaye anayemkumbuka, mama, mwingine ya Rasulullah, mwingine atataja vile anavyoweza. Lakini dhikri kwa maana kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala au kumkumbuka, na vyote vinalazimiana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja hilo katika surati al-Baqara aya 152, miongoni mwa dalili zilizokuja anasema fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfuruni. Anasema nikumbukeni, nitajeni, nikumbukeni na nitajeni, adhkurkum, na mimi nitakukumbukeni na kukutajeni, washkuruli, na mnishukuru mimi, wala takfurun, na wala msinikufuru. Aya hii imekuja baada ya aya ambayo inaelezea jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomfanyia ihsani, mwanadamu na hasa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwaletea mtume ambaye anatukumbusha aya zake, anatusomea aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatutakasa na kutusafisha nyoyo zetu na mengine mengi yanayohusiana na hilo. Kwa aya hii ukiitizama imekuja pia katika sura ya amri, fadhkuruni, nitajeni, nikumbukeni, lakini mkinikumbuka faida yake na mimi adhkurukum, nitakukumbukeni. Mkinitaja basi na mimi nitakutajeni. Washkuru li, na mnishukuru kwa neema mbalimbali nilizowapeni, wala takfuru, na wala msinikufuru. Hapa kaambatanisha dhikri, kaambatanisha na shukurani. Kwa nini? Kwa sababu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi, kama alivyosema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkiamua kuzihesabu neema za Allah hamwezi kudhibiti idadi yake. Lakini pamoja na neema ni ulimi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa uwezo wa kutamka, una uwezo wa kuzungumza, Si bubu, hiyo ni neema. Sasa neema hiyo ya ulimi mtaje nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hiyo. Ndio akasema fadhkuruni, ulimi ndio nataja. Adhkurukum washkuruli. Hapa kuna dhikri, kuna amri ya dhikri na amri ya shukrani. Kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko kwa kukubwa na kwa hakiki ni kule kunakofanyika kwa kutekeleza maamrisho yake na kuacha makatazo. Sasa ulimi, Allah Subhanahu wa Ta'ala kampa mtu neema ya ulimi, ana uwezo wa kutamka. Shukrani ya ulimi huo, moja ya neema ni kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili watu wengi hatuoni kama hii ni neema, na hatuoni kwamba kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumkumbuka ni sehemu katika kutumia neema ya ulimi. Lakini badala yake tunatumia ulimi katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ndio kufuru. Hapa fadhkuruni adhkurkum washkuruli, na mnishukuru mimi, wala takfuruni, na wala msinikufuru. Kuitumia neema ya Allah, ambayo mmojawapo ya neema za Allah ni ulimi, ukaitumia katika mazingira katika kumwasi, hiyo ni kufuru. Sasa leo watu asilimia kubwa tunaishi katika mazingira ya kukufuru neema ya ulimi, kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala badala ya kumtaja kwa kumshukuru kwa kutaja na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumkumbuka kwa kutumia ulimi. Leo hii ndimi zinatumika katika kufitinisha, ndimi zinatumika katika mipango ya ajabu, mipango ya masia, ndimi zinatumika katika mazingira mabaya badala ya kutumika katika mazingira mazuri ya kushukuru au kwa maana ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja shukurani, akataja katika mambo ambayo ni mambo makubwa ambayo ni sababu ya watu kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akataja dhikiri. Akasema katika Suratul Ahzab aya ya 35, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat. Anasema was-sadiqina was-sadiqat was-sabirina was-sabirat wal-khashi'ina wal-khashi'at wal-mutasaddiqina wal-mutasaddiqat was-saimina was-saimat wal-hafidhina furujahum wal-hafidhat wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura hiyo, katika kuorodhesha mambo ambayo na malipo makubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandaa kwa watu wenye sifa hizo zilizotajwa hapo juu. Na katika aya zilizotaja wanawake, hii ni moja ya aya, lakini pia ni katika aya ambazo zimetaja wanawake kwa nafasi yao, lakini pia kwa maswali aliyouliza mmoja wa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mbona wanatajwa wanaume tu katika Qur'an? Mbona sisi wanawake hatutajwi? Au sisi hatuna kheri? Kila zikitajwa ni wanaume tu. Na kweli ukiangalia kwenye Qur'ani dhamiri nyingi zimekuja za kiume. Au sisi hatuhusiki? Kwa nafasi wakawa wametajwa pia na wanawake katika na wao pia kuonekana au kujiridhisha, japo wamo kujiridhisha kuwa na wao wamo katika kheri au wamo katika waliotajwa katika Qur'an. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal muslimina wal muslimat, hakika Waislamu wa kiume na Waislamu wa kike, wal mu'minina wal mu'minat, na waumini wa kiume na waumini wa kike, wal qanitina wal qanitat, na wanyenyekevu wa kiume na wa kike, wasadiqina walqanitina walqanitat, na wanyenyekevu wa kiume au wenye kudumu katika toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kiume na wa kike, wasadiqina wasadiqat, na wale wa kweli wa kiume na wa kweli wa kike, Wasabirina wasabirat, na wenye subira wa kiume na wa kike. Walkhashiina walkhashiat, na wenyekevu wenye kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala wa kiume na wa kike. Walmutasaddiqina walmutasaddiqat, na wale wenye kutoa sadaka wa kiume na wa kike. Wasaimina wasaimat, na wenye kufunga wa kiume na wa kike. Walhafidhina furujahum walhafidhat, na wenye kuhifadhi tupu zao wa kiume na wa kike. Wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat, na wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Wadhakirati, na wanawake pia wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Anasema wote hao a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia msamaha na malipo yaliyokuwa makubwa. Hizi sifa katika sifa muhimu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewataja kwa sifa zao, miongoni mwa sifa muhimu ni hizi zilizotajwa hapa, lakini akawataja katika wenye sifa hizi wadhakirina Allaha kathira wadhakirat, na wale wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, na wale wenye kumtaja wa kike kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Huku kote hakusema kathira, lakini kwenye dhikri ametaja kathira. Na hapa pia, ili mtu apate sifa hii, ili aweze kupata ahadi hii ya msamaha na malipo makubwa, lazima awe na sifa ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Si tu kumtaja Allah, kumtaja Allah kwa wingi. Tunaweza kusema sawa, namtaja Allah, sina swali, tastaja subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim. Hizi ni za kawaida kabisa, hizi ni za kawaida. Kuna inawezekana unazitaja kwa sababu ndio utaratibu wa swala. Hebu itoe uje nje ya swala uone kama utamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa hakutaja kwamba ni kwenye swala tu, bali imetaja katika sura ya jumla, ndani ya swala na nje ya swala, tena kathira. Na ndani ya swala sawa utataja kutwa mara tano, lakini maisha unayoishi nje ya swala ni muda mwingi kuliko muda unaoishi ndani ya swala. Kwa hiyo utakapomtaja Allah, ukiwa unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala nje ya swala, utakuwa umemtaja zaidi kuliko unavyokuwa umemtaja ndani ya swala. Na hili linaonyesha nafasi ya dhikri au fadhila za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ambao mojawapo ni hiyo kuingizwa katika watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia msamaha na amewaandalia malipo makubwa. Sio swala, sio ndani ya swala tu. Kwenye swala kuna habari zake, kwenye swala kuna habari zinazohusiana na swala, na haiwezi ikawa swala kama dhikri haimo, lakini hii imetajwa peke yake na swala itazungumziwa peke yake, na dhikri za kwenye swala ziko peke yake huko. Lakini kubwa zaidi, hata hiyo swala yenyewe baada ya kumaliza swala mtu haleti dhikri. Pia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo inaeleza mambo ambayo au faida, inagusa kidogo faida za dhikri, inagusa kidogo faida za dhikri, japo miongoni mwa faida za dhikri pia hapo ni nini? Ni kule kusamehewa madhambi. Kwa maana kitendo cha mtu kufanya dhikri, na hatuna shaka kabisa kwamba tuna madhambi ya kutosha, tuna madhambi mengi, lakini dhikri ni moja ya sababu ya kumfanya mtu aweze kusamehewa madhambi yake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema pia katika Suratul Ra'd kwenye aya 27 mpaka 28 aliposema, wayaqulu alladhina kafaru laula unzila alayhi ayatun min rabbih qul inna Allaha yudhillu man yasha'u wa yahdi man yasha'u. Anasema inna Allaha yudhillu man yasha'u wa yahdi ilayhi man yunib alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wayaqulu alladhina kafaru, Na wanasema wale waliokufuru katika kuleta shubha na kutafuta njia ya kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallama, laula unzila alayhi ayatun min rabbih, mbona hajateremshiwa alama kutoka kwa Mola wake ya kuonyesha kuwa yeye ni mtume? Mbona hakuteremshiwa alama ya kuonyesha kuwa yeye ni mtume? Kwa haya wanayasema waliokufuru si kwa lolote isipokuwa tu wanataka kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hata kama wangeletewa aya na alama wasingeweza kuamini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa wajibu, qul, sema uambie, inna Allaha yudhillu man yasha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anampoteza mtakaye, wa yahdi ilayhi man yunib, na anamuongoza kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala yule anayeelekea. Lakini hapa sasa, kwa nini tumeleta hii? Kuna mahusiano. Ni nani ambaye anaelekea na anaerejea na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Anasema alladhina amanu, ni wale walioamini, watatumainu qulubuhum bidhikrillah, na zinatulia, zinapata utulivu nyoyo zao kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Yani nyoyo zinapata utulivu kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatilia mkazo kwa kusema ala, sikilizeni, tambueni, zindukeni, muwe makini, bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, nyoyo zinatulia. Hapa sifa katika sifa za wale walioamini ni kutulia nyoyo zao kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na huu katika aya tuliyoisoma, aya ya 35 ya surati Al-Ahzab, alipotaja zile sifa, muumini yumo. Pamoja na muumini kuwemo, lakini bado kuna sifa nyingine ya dhikiri. Kwa muumini kama muumini, ili moyo wake uweze kutulia ni nini? Ni kumkumbuka na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana shaka tuna mambo mengi katika hii dunia. Tuna mambo mengi yanatusumbua katika maisha. Tuna mambo mengi yanatusumbua katika utulivu wa nyoyo zetu. Matatizo mbalimbali. Majirani waliokuzunguka, inawezekana ukawa kuna matatizo makubwa. Haya maisha yenyewe haya sasa hivi yalivyokuwa maisha magumu, kama wanavyosema maisha magumu. Kuna mazingira sasa yote unajikuta mtu kwamba hayupo katika hali ya utulivu. Ndio maana ukimuuliza, niko busy sana maisha. Ukimuuliza, sijui karo ya shule. Ukimuuliza sijui nini. Lakini dawa ipo. Kwa muumini kama muumini, moyo wako unatulia kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hatufikirii kwa muumini kufikia mahala ya kutafuta kingine chochote kile kitakachoweza kumtuliza moyo wake. Misukosuko ya nafsi, nafsi na hofu, nafsi na woga, nafsi haina utulivu. Hatutarajii kwa muumini kutafuta utulivu tofauti na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ni maneno ya Allah, na hawa ndio wenye kurejea kwa Allah. Qul inna Allaha yudhillu man yasha'u wa yahdi ilayhi man yunib, na anamuongoza kwake yule anayerejea na kuelekea kwa Allah. Ni nani huyo? Alladhina amanu, ni wale walioamini. Lakini pia watatumainu qulubuhum bidhikrillah, na nyoyo zao zinatulia katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo muumini hana dhikri. Muumini analeta dhikri yake ndani ya swala, na akimaliza kuswali huyo. Lakini kinachomkimbiza nini? Moyo hauna utulivu. Ana biashara zake, anajua pale muda aliyokuwa ndani ya swala labda kuna wateja wamekuja, hayupo, anakimbilia kule. Nini? Hakuna utulivu, hakuna dhikiri ambazo ndio njia ya kuleta utulivu. Leo watu wamekuwa na matatizo, mashaitani, madude gani? Kwa sababu hakuna dhikiri. Na Allah akasisitiza ala, ambao ni adatu tambihi hiyo, Kwamba labda ulikuwa umeghafilika, muumini ulikuwa umeghafilika na dhikri, au hujui ni kitu gani ambacho kitatuliza nyoyo yako. Akasema bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zinatulia. Na hapo pia Sheikh aliyotangulia akazungumzia lugha aya hii au kipengele hiki, ala bidhikrillah, zote lugha hizo. Alisema tu, angetosha tu akasema bidhikrillahi tatma'innul qulub, asiweke ala. Lakini kukufungua akili yako, hem zinduka basi usikilize hapa. Unasemaje? Bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zinatulia. Kazi ya adatu tanbih. Lakini wakati huo huo pia kilugha hapo hapo, kwa muundo wa kawaida ingetakiwa tatma'innul qulubu bidhikrillah, nyoyo zinatulia kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akaanza kwa kutaja bidhikrillah tatma'innul qulub, kwa maana hakuna kitu kingine chochote. Katika adatul hasan nasema taqdimu ma haquhu ta'khir, ni kukitanguliza kile ambacho nafasi yake kilitakiwa kiwe mwisho. Maana yake kuonyesha kwamba hakuna kitu chochote kile ambacho kinaweza kikampa mtu utulivu kama kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna chochote kitakachoweza kumpa utulivu mtu kama nini? Kama kumtaja na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hilo linaingia dhikri, baadhi ya mifano ya dhikri. Baadhi ya mifano ya dhikri ni Qur'ani. Qur'ani ni dhikri kubwa kabisa, ndio dhikri ya kwanza, kwa sababu ndani ya Qur'ani kuna kila kitu. Una misukosuko ya maisha, utakutana na aya za Qur'ani zitakutuliza. Utakutana na aya za Qur'ani, yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anafungua riziki na ndiye anayekadiria au anayeminya riziki, ndiye anayekunjua na ndiye anayeminya. Utakutana na matatizo, una matatizo ya maradhi, ukikutana ukisoma Qur'an ukakuta manabii wa Allah, Nabii Ayub alayhi salatu wasalam kaugua miaka, unaona kumbe mimi nina nafuu. Moyo ulikuwa unanungunika, unasononeka kwa maradhi ulionayo, lakini ukikutana na mitihani uliyopata Nabii Ayub alayhi salatu wasalam, moyo unafanya nini? Unatulia. Dhikri umeipata katika Qur'an. Lakini katika misukosuko mbalimbali ya uchawi na nini, utakuta tiba na kinga za uchawi zimo ndani ya Qur'an. Yaani kile utakachokitafuta kimo ndani ya Qur'an, ambayo ndio dhikri iliyokuwa kubwa kabisa zaidi ya zingine. Lakini kwa dhikri leo watu kwa kuwa wameacha dhikri, wameacha kumtaja na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, wamefika mahala wameingia katika shirki. Mtu kakutwa na misukosuko, mambo yake hayaendi, maradhi yanamwandama, sijui mashaitini na nini, wanaingia katika shirki. Taandikiwa kombe, vitu vya ajabu ajabu zisizoeleweka, watapewa mahirizi, watapewa madude gani. Lakini Qur'ani ndio ponyo, ndio ponyo la kila kitu, ambazo zimekuja nususi zinaonyesha hiyo kwamba Qur'ani ndio ponyo la kila kitu. Maradhi ya aina yote yapo ndani ya Qur'ani, yani tiba ya maradhi ya aina yote ni Qur'ani. Lakini Qur'ani imekupa maelekezo na mwongozo pia hata katika maisha yako ya kila siku unatakiwa uishi namna gani. Leo kuna mtu anatoka nyumbani hajui anatokaje. Matokeo yake anaenda kwenye ushirikina, anaambiwa ukitaka kutoka nyumbani emu zunguka mara tatu.
Zunguka mara tatu, nenda mbele kidogo, rudi nyuma mara tatu, afu ndio uondoke. Mambo yako yatanyoka. Shirki. Lakini ukija katika dhikri, kwa kitabu hapa Hisnul Muslim, ukija katika dhikri unaambiwa utokeje nyumbani kwako. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Si ndio hivyo maana? Haya maneno ni mafupi sana. Bismillah tawakkaltu ala Allah, naanza kutoka kwa jina la Allah, namtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watoto wadogo wanazijua, wanazisoma, na huyu unaweza kaona hivi vya watoto hivi. Tawakkaltu ala Allah, namtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anasema man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, yeyote atakayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anamtosha, hakuna tena mwingine. Sasa angalia unavyotakiwa utoke nyumbani. Lakini kwa sababu dhikri haina nafasi, mtu haoni kama dhikri ni ibada, haoni kama dhikri ina fadhila, atatoka alivyoelekezwa na mganga wake au mpiga ramli wake, mshirikina wake. Unapangiwa na njia ya kupita. Haya, unataka kulala, kuna dua, au unatoka ulikotoka unarudi nyumbani, kuna dhikri ya kurudi nyumbani. Nani atukumbushe hiyo dua ya kurudi nyumbani? Ni watoto, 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 hamna dua ya kurudi nyumbani? Taja sasa dua gani? Sema tusikie. Nyosha mkono. Haya, hiyo. Una Hisnul Muslim wewe? Njoo chukua hii. Dua na dhikri ya kurudi nyumbani. Sasa zote hizi tumeacha. Wakati wa kulala nakuta mtu naota vitu vya ajabu ajabu. Naota nimepandishwa juu ya mlima, nimeporomoshwa chini. Naota sijui natafuna godoro. Naota nini sasa? Rudi kwenye dhikri. Ala bidhikri llahi tatma'innul qulub. Ndani ya katika kumtaja, kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, mioyo inatulia. Sasa Uislamu kila kitu umebeba. Ndio maana ikaitwa dinul qayyim, dini iliyokuwa imenyoka sawa sawa, haikuacha kitu. Maisha ya kila siku haya, dhikri ya asubuhi na jioni, subhanallah. Yani kutwa asubuhi baada ya salatul fajr, ukibanana sana, japo angalau hata jua likichomoza, lakini vizuri kabla jua lijachomoza, uombe, ufanye dhikri ya kutwa ambayo subhanallah, yani maana ya hizo dhikri, shughuli zako, familia yako, biashara zako, si mambo yako, maisha yako mwenyewe na usalama wa mwili wako, usalama, vyote viko humo. Vyote viko humo. Allahumma istura aurati, mambo yote yako humo. Yani unatoka asubuhi una kinga kamili, unarudi jioni usiku baada ya salati al-asr pale jioni imeshaingia, unafanya dhikri hizo tena, unalala salama kabisa. Nakuja kusimuliwa tu kitokea hivi kitokea hivi, lakini wewe uko salama kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, swala la dhikri lina faida kubwa sana na kuna umuhimu mkubwa. Baada ya swala ya faradhi ulete dhikri.
Baada ya swala faradhi lete dhikri, tena dhikri zingine ambazo za kawaida kabisa. Abu Huraira radhiallahu anhu na wenzie wa ahlu sufa, watu waliokuwa wanakaa msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, mafakiri wakiwa hawana kitu, kwa maana hawana chakula, hawana mahala pa kukaa, wamehifadhiwa msikitini. Walienda kushtakia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhahaba ahlu duthur bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bifudhuli amwali. Ya Rasulullah, watu wenye mali wameondoka na malipo yote, tumebaki hatuna kitu. Vipi Abu Huraira? Anasema wanaswali kama tunavyoswali sisi, tuko sawa wote tunakubaliana. Wanafunga kama tunavyofunga sisi, sawa wote tumefanya hivi. Lakini malipo makubwa wameondoka nayo nini? Kwa sababu anasema wayatasaddaquna bifudhuli amwali, wanatoa sadaka kwa mali zao za ziada walizokuwa nazo. Sisi hatuna ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelekeza kitu ambacho akikifanya basi watawazidi hao, watawafikia na watawazidi, na hakuna ambaye atakayeweza kuwazidi wao watakofanya hicho kitu isipokuwa atakayefanya kama wao. Maneno yenyewe unaweza ukawa unafikiria kwamba ni jambo kubwa sana, ni kipi hicho? Nadhani hata akili zetu sasa hivi zinafikiria kipi ambacho ukitoa kina fadhila kubwa zaidi kuliko mali, ambacho hawa maskini na wenyewe wanaweza wakakifanya na wakawafikia wale na wakawazidi. Ni subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, mara 33 33 33. Nani ambaye hajui kusema subhanallah? Nani hajui kusema alhamdulillah? Nani hajui kusema Allahu akbar? Wote tunaweza hilo. Kwa kufanya tu hivyo mtawazidi hao na mamali yao waliokuwa nayo, kuonyesha faida na dhikri ilivyokuwa na thamani, faida na dhikri ilivyokuwa na thamani. Kwa hiyo swala la dhikri lina thamani yake kama ilivyokuwa swala na utulivu wa moyo. Katika kuzungumza yote tumezungumza, lakini katika mambo ya msingi unatakiwa uondoke nayo katika muhadhara huu wa swala na adhkari, umuhimu wa swala na adhkari, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zinatulia. Leo kuna kitu kimekuwa mashuhuri sana, nasikia msongo wa mawazo, sijui mnalitaja, nasikia stress, sijui stress. Ninajua kwa msongo wa mawazo sijui ndio kitu hicho hicho. Kila mtu ana msongo wa mawazo. Sasa unaupataje msongo wa mawazo wewe Muislamu? Yaani tujiulize hapa, Allah anasema qul inna Allaha yudhillu man yasha'u wa yahdi ilayhi man yunib alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah. Haya, acha hiyo. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Una usongo wa mawazo, una stress, sijui stress hizo. Wote subhanallah, kaa sehemu, badala ya kufikiria vitu vikubwa ambavyo huwezi. Na ndio maana na ndio nafikiri sababu hizo, unafikiria vitu vikubwa ambavyo huna uwezo navyo. Huo muda wa kufikiria wakao wote, subhanallah, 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 subhanallah. Utafikiria lini yani? Soma Qur'an. Naam, mimi nafikiri kwa jukumu langu nilopewa takuwa ndio nimeishia hapo.
Umetusomea kwamba Allah anasema tumtajeni na sisi atatutaja. Sasa nitaka kujua utaji wa Allah ni wa aina gani, au kuna siku labda utasikia anakutaja jina lako kwamba labda unatembea unasikia ya Musa.
Utajo huo nilitaka kufahamu ni wa aina gani.
Allah anatutajaje? Fadhkuruni adhkurukum, nitajeni au nikumbukeni nami nitakukumbuka. Kuna kutaja, kuna namna tofauti, lakini mojawapo wakati wa shida, wakati wa matatizo, umefika mahali umebanwa, Allah subhanahu wa ta'ala atakukumbuka. Lakini katika hizi dhikri tulizosema hapa, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwata illa billah, unatoka umemtaja Allah na yeye atakulinda. Utatoka utaenda kwa shughuli zako, kama kuna vijicho, kama kuna husda, kama kuna nini, vyote vitakaa pembeni. Umesoma zile dua adhkari za kutwa nzima, kukukumbuka Allah subhanahu wa ta'ala ni pamoja na kukukubalia hizo adhkari, kule kujiegemeza kwake na kujitegemeza kwake na kumsabihi, zote hizo ni katika namna ya kukutaja na kukukumbuka. Naam.
Na kuna maswali yamekuja kutoka kwa kina mama. Swala la kwanza linasema, Sheikh, ninaomba unifahamishe hili swala. Ninasoma dhikri lakini balaa au mabalaa bado yananikuta. Je, vipi hapo limekaa vipi? Naomba unisaidie katika hilo.
Naam, mimi nafikiri hebu zitizame vizuri dhikri zako unazozisoma, ufuatilie taratibu na mazingira. Alafu kwanza kikubwa, mimi na wasiwasi kuna kujaribu. Ngoja nijaribu, wakati yani unataka kumjaribu Allah wakati unatakiwa ulifanye ukiwa na yakini. Sababu zile dhikri kuna dua mule ndani, na dua miongoni mwa taratibu za dua yanasema uwazimie, usifanye kama mazingira ya nini ya kujaribu. Sasa ukifanya kwa kujaribu tayari unamtia, yani unamdhania Allah subhanahu wa ta'ala dhana mbaya kwamba hawezi akanisikiliza, au unataka kumjaribu tuone, na Allah hajaribiwi. Lakini endelea nazo, na si mara moja mara mbili tu. Uanze dhikri leo, siku mbili tatu, ule kuna itaka aliyofanikiwa wakati huo huo, au majaribu yapo pamoja na dhikri, majaribu yapo. Sasa usifikirie pia kwa upande mwingine kwamba ukifanya dhikri majaribu yameondoka. Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawf wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wa bashiri sabirin. Tutakupeni mitihani, wala nabluwannakum, yani ni sawa jambo ambalo halina shaka. Wala nabluwannakum bishay, tutakutieni mitihani, tutakujaribuni kwa kitu chochote kile. Min al-khawf wal-ju' wa naqsi min al-amwali wal-anfus, tutakutieni mitihani ya hofu, ya njaa, ya kupungukiwa matunda, ya kufiwa. Anasema wabashiri sabirin, wabashirie bishara njema wenye subira. Sasa unapopata mtihani huo, zidisha dhikri. Na maana ya subira ina maana tatu. Wabashiri sabirin, wabashirie wenye kusubiri. Maana yake ni kudumu katika twaa, maana ya kwanza, yani usitoke. Maana ya pili, kutokuingia katika maasi. Na maana ya tatu ni kuvumilia kadari za Allah. Sasa hii mitihani hii ipo. Sasa cha kufanya hapo, usiache dhikiri. Dhikiri ni twaa, endelea na dhikiri. Lakini wakati huo huo ukubali kuwa ni kadari Allah subhanahu wa ta'ala ameileta. Na ndio maana tukasema dhikiri kubwa kabisa ni Qur'an. Ndani ya Qur'ani hizi aya zimo ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo ni muunganiko wa mambo mengi. Nabiyullahi Ayub, sidhani kama kuna mtu ambaye aliyekuwa bora, sio sidhani, ndivyo ilivyo, kuliko manabii, mitume na manabii. Lakini walijaribiwa hawa. Lakini katika kujaribiwa bado unatafutiwa kheri. Ndio akasema wabashiri sabirin.
Yaani hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutafutia pia mahala uweze kupanda. Je, utavumilia au utaona dhikiri dhikiri, mbona kila leo nasoma dhikri na misukosuko bado? Umefeli. Tena umefeli kukubwa. Kwa kikubwa, endelea na dhikri. Pia jitahidi ufanye dhikri ukiwa uko serious, usifanye kama utani, kama kujaribu. Na pia uendelee kumuomba Allah aweze muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akuondolee misukosuko na akubali dua zako. Naam.
Naam, swali jingine anasema, Shekhe, naomba unisaidie, ikiwa unaumwa au ikiwa mtu anaumwa akaambiwa dawa ni kitu fulani ambacho ni najis, je, anaruhusiwa kukitumia?
Mkojo wa ngamia ni najis. Tungestadili na mkojo wa ngamia. Kuna watu waliugua tumbo wakanywesha mkojo wa ngamia wakapona. Almuhimu, kilichokuwa najis, wallahu aalam, hakiwezi kuwa dawa. Yaani kitu ambacho ni najis, wallahu aalam, hakiwezi kuwa dawa. Japo wanachuoni wana mazingira wanazungumzia kuhusiana na je, kila kilichokuwa haramu ni najisi au sio najisi? Nususi zilizokuja moja kwa moja ambacho ni haramu sio dawa. Yaani kitu ambacho ni haramu, imekuja dalili, hakiwezi kuwa dawa. Sasa najisi ni halali, ni haramu? Kwa hiyo si dawa. Najis haiwezi kuwa dawa. Najisi hailiwi. Huwezi kula najis, labda sijui dawa kwa kupaka, sijui kwa kufanya nini, wallahu aalam.
Naam, huyu anauliza nini maana ya Wayahudi na Manasara?
Kwa ufupi, Mayahudi ni watu wa Nabii Musa na Manaswara ni watu wa Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Mayahudi ni wafuasi wa Nabii Musa alayhi salatu wassalam na Manaswara ni wafuasi wa Nabii Isa alayhi salatu wassalam.
Huyu anauliza nini tofauti ya mtume na nabii?
Wanachuoni wameeleza tofauti mbalimbali, lakini moja ya tofauti, nabii ametumwa na akapewa sheria mpya, na mtume ni yule aliyetumwa akapewa sheria mpya, na nabii aliyetumwa lakini hakupewa sheria mpya, kwa maana anafuata sheria za yule aliyekuwa kabla yake au aliyekuwepo kwa wakati huo. Kwa hiyo hiyo ni moja ya tofauti ambazo wamezieleza. Naam.
Anauliza nini maana ya neno ya Hayyu ya Qayyum?
Ya Hayyu, ewe uliokuwa hai daima. Al-Qayyum, mwenye kusimamia na kuendesha mambo ya viumbe. Al-Hayyu kwa maana yupo hai daima. Watawakkal ala alladhi la yamut, watawakkal ala al-hayy alladhi la yamut, mtegemea yule ambaye alikuwa hai, ambaye hafi. Kwa hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipojiita kwa Al-Hayyu, kwa maana yupo hai, haitokei hata siku moja akafa, tofauti na hawa viumbe, tofauti na viumbe. Lakini Al-Qayyum, mwenye kusimamia na kuendesha mambo ya viumbe vyake vyote. Naam.
Swali jingine anauliza manabii wengine walijuaje swala na hali ya kuwa swala imeteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Naam, kuna ibada ambazo kila nabii alikuwa akizifanya kwa namna yake, japo majina yanaweza yakawa yanafanana, kwa maana swala, lakini Swala kwa mfumo wa jinsi ambavyo alivyopewa na alivyotumwa yule nabii, na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam swala kwa namna ambavyo alivyopewa. Lakini pia unaweza kusema kapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake, na wale pia walipewa kwa umma zao jinsi walivyokuwa. Ndio maana Nabii Musa alayhi salatu wassalam wakati zile Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anashuka, anakutana na Nabii Musa, anamwambia bana, rudi kapunguziwe umma wangu mimi mwenyewe yani umma wako ni dhaifu, hauziwezi, hizi ni nzito. Akafananisha na kwenye umma wake. Kwa hiyo pamoja na kuwa amepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake kwa kipindi chake, lakini kwa wale pia walipewa na wenyewe kwa kipindi chao. Ndio maana hata katika ile dua ya ufunguzi, inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati, mpaka mwisho anasema wa ana awwalul muslimin, na mimi ndio wa mwanzo katika Uislamu. Lakini si kwamba Nabii Isa hakuwa Muislamu au manabii waliotangulia hawakuwa Waislamu, walikuwa ni Waislamu, lakini wa mwanzo kivipi? Wa mwanzo katika umma wake. Kwa hii kupewa Mtume sallallahu alaihi wasallama, walijua vipi wale wakati kapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwa umma wake, wale na wenyewe walipewa kwa umma wao. Kama ilivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yeye ndio wa mwanzo katika Uislamu, haina maana kwamba wale waliokuwepo hawakuwa Waislamu, hao walikuwa ni Waislamu, lakini anazungumzia katika umma wake.
Na swali jingine anasema umetuelekeza tuamrishe familia zetu kuswali. Je, wakiwa wagumu au wakiwa hawatekelezi tufanyeje?
Kama atakuwa ni baba mwenye nyumba, tandika. Simesema muru auladakum bisalati wa hum abna sab'i sinin wadribuhum alaiha ashir. Anasema waamrisheni watoto wenu kusali wanapofikisha miaka 7, watandikeni wakifikisha miaka 10. Sasa hiyo miaka 10 sio bale huyo, lakini apigwe, sikwambia aliyokuwa bale. Kama unaona atakurudishia ngumi, si watu sunamlisha, mzuie kula. Ikifika mahala amegoma, kwa maana naye anajiweza sasa, akatafute naye mji wake huko. Kwangu mimi sitaki na sikai na tari kuswala. Lazima uwe na msimamo huo. Lakini asali bana, hataki kusali, chakula na kikuta. Baba naomba ila socks za shule unatoa, sijui hivi. Katika mahala ambapo unatakiwa utumie man raa minkum munkaran falyughayyiru biyadi, ndani ya familia yako una uwezo huo. Kwa hiyo sema nahangaika man, nimeshaambia sana. Sasa nani mwenye nyumba humu? Kwa hiyo kwa kumeshaambia sana, mbona kuna jambo likiharibika mule ndani haukubali kuishia hivyo kwamba nishaambia sana. Waambie. Ikifika mahala sasa kuchukua maamuzi, chukua maamuzi. Sasa maamuzi yenyewe ndio hayo. Maneno kwanza, usia nini, mawaidha, piga, nyima chakula, nini na mengine kama hayo. Naam, nafikiri jepesi kidogo. Naam.
Mimi nina maswali kama mawili au matatu.
Naam, Sheikh.
Swali la kwanza, nakumbuka kwamba hapa mliibiwa na nilitoka tamko kwenu la kutahadharisha wanaoiba, mko hapa siku tatu kwamba vitu hivi vimerudishwa. Sidhani kama vilirudi.
Havijarudi.
Sasa pakaingia mkanganyiko kwa baadhi ya watu kwamba Waislamu wanajidai wao wana wakifanyiwa mambo mabaya wanasema Ahlul-Bayt. Na Ahlul-Bayt ikisoma watu wanapata madhara, ima watakufa kwa vyovyote vile madhara. Sasa hiyo sidhani kama ilitokea. Kwa watu ambao hawana yakini zao ni dhaifu, wanaweza kutumia mwenye huu kama kuumiza Uislamu. Mimi naweza kuonyesha msimamo wangu juu ya hao jinsi nilivyotamka mimi baada kwa wale walionieleza. Niliambia kwamba walioibiwa walipotamka kwamba wanatoa siku tatu na kumwegemeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilikuwa ni wajibu wao.
Na mtu mwenye kuibiwa lazima, kwenye dhulma lazima ataje, lazima atamke vyovyote vile. Lakini Mwenyezi Mungu waliyemtegemea Mwenyezi Mungu ana utaratibu wake. Si kila jambo analoambiwa au analoombwa litakamilika kwa jinsi unavyotaka wewe. Kwa hiyo nikamwambia mimi bado na imani kwamba ima wale wanaweza kuvirudisha au wasirudishe au lolote likawakuta. Kwa hiyo ningependa ili ni swala hili lipate nguvu zaidi, ili watu wapate jibu kiasi cha uelewa wenu, ili watu wengi ambao wana udhaifu wa yakini waweze kupata msaada huu katika swala hili. Jambo la kwanza. La pili, Bwana Mtume alipokwenda Israi na Miraji, inaonekana alipofika katika Sidratul Muntaha, Jibril akaendelea zaidi, alikomea pale. Je, ipo sababu iliyosababisha Jibril akomea pale? La mwisho, je, Bwana Mtume alipokwenda mpaka mbingu ya saba aliweza kuonana moja kwa moja na Allah Subhanahu wa Ta'ala au ilikuwaje?
Tukianza na hili la wizi, kwamba inawezekana kwamba Waislamu walisema virudi na havijarudi, na inaonekana kuwa mtu ambaye aliyeiba hajadhurika. Sasa labda watuonyeshe aliyoiba, tuonyeshe tuone kuwa hajadhurika au kadhurika. Wamlete waseme huyu hapa, mnake wanamjua, halafu na sisi tuone hajadhurika au kadhurika. Halafu pili, jibu ulilojibu mzee Almasi, Sheikh Almasi, liko sahihi kwamba tunachotakiwa sisi ni kuomba, lakini katika kuomba Allah na utaratibu wake. Abu Jahali na wenzie walisema maneno ya ajabu sana ya kejeli, Allahumma anzil alaina, Allahumma anzil alaina min hijaratan min as-samaa au itina bi'adhabin alim, Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indik fa anzil alaina, kama ilivyokuja katika aya. Maneno ya kejeli. Mwenyezi Mungu, kama Muhammad haya aliyosema ni ya kweli, basi teremshie sisi adhabu kutoka mbinguni au tushushie mawe. Kejeli. Lakini Abu Jahali ni katika watu waliokufa katika vita vya Badri, katika masanadidi, vigogo wale, ndiye aliyekufa katika vita, ni katika vigogo waliokufa katika vita vya Badri alikuwa Abu Jahali. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama huyo anamjua, anaona hajadhurika, basi Allah tabia yake insaha ta'bir, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala sunna yake, utaratibu wake, kwanza haharakishwi, hafosiwi. Sasa na kule mtu anaona kwamba mbona ana survive tu, yupo tu. Na hao wanaosema kama wanamuona yupo wamlete, lakini kama wanaona pia bado hajadhurika au nini, tuna Allah Subhanahu ana namna nyingi, Mwenyezi Mungu ana namna nyingi za kumwadhibu mtu, lakini kitendo cha kutokuona kile wanachokitaraji haionyeshi kwamba Waislamu wana madhaifu. Na Waislamu kama wanaweza akafanya lolote, lolote inaweza kafanyika, akajulikana huyu hapa, anaweza akamfanya anavyotaka. Sijui ni udhaifu gani anakusudia, ila watu wanaheshimu sheria za nchi, na hicho ndio kikubwa. Kwa kuheshimu sheria za nchi, basi ngoja tuheshimu, lakini wanafahamu kwamba uwezo huo Waislamu wanao. Kama mtu mmoja ana uwezo wa kuchukua maamuzi mpaka jamii ikashangaa maamuzi mtu mmoja tu, itashindikana umma. Sasa watu wanaheshimu sheria za nchi, wakaamua kumpelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huyu aliyeiba Na anayeona kwamba Uislamu si lolote si chochote aendelee, aendelee tu, lakini aamini kuwa hakuwaibia Waislamu, kamuibia Mwenyezi Mungu. Msikiti si mali ya Muislamu, hii ni mali ya Mwenyezi Mungu. Anna almasajida lillah, innama ya'muru masajid Allah, misikiti ya Allah. Sasa hakumuibia Muislamu. Muislamu amelalamika akapeleka malalamiko yake kwa Mwenyezi Mungu, mwenye mali yake. Mwenyezi Mungu, wewe ndio mwenye mali hii, wewe ndio aliyokuibia, na huyu hapa ni kiumbe wako, kiumbe dhaifu, unaweza kumkamata unavyotaka, unaweza kumuingizia balaa lolote, gonjwa lolote, unaweza kumpiga stroke akaparalyze. Uwezo unao ya Rabbi. Sisi tulichokifanya ni kile tulichoelekezwa na Mungu basi. Tumelalamikia Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe anajua. Na dua za watu watatu, kuna dua za watu watatu, japo riwaya zimekuja zingine zaidi, hazikosi majibu. Mojawapo ni mtu aliyedhulumiwa, hakuna pazia katikati hapo. Sasa hii dua na maombi Waislamu waliopelekewa kwa kuibiwa madirisha yao pale, hii imeenda. Tunasema madirisha ya Waislamu kwa sababu Waislamu ndio wanasimamia yale, lakini madirisha ya Mwenyezi Mungu. Wewe muibie Mungu utapona? Unaweza ukashangaa huku uliko kaenda ukapigwa kisu huko huko ulikoiba, utumbo nje. Alafu ukaja ukafikiria nini sasa? Wewe utajua ndio amekupiga kisu labda wao kuna Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wasidhani kwamba kitendo cha kutoa siku tatu ile ilikuwa ni tahadhari kabla hatujapeleka malalamiko kwa mwenye madirisha, kwamba bana, siku tatu rudisha madirisha ulioiba. Hizi siku tatu ni kabla hatujapeleka malalamiko kwa mwenye madirisha, ambaye wewe kunyanyua mguu mmoja hatua moja kwenda mbele ni huruma ya huyo mwenye madirisha. Kuona unakoona, kufumbua jicho ni huruma ya mwenye madirisha. Kufumbua mdomo ni huruma ya mwenye madirisha. Sasa kabla haijafika siku tatu hatujampelekea mwenyewe mwenye madirisha yake, rudisha. Ndio ilikuwa lengo. Sisi hatuna uwezo, hatuna uwezo wa kulazimisha hili liwe, lakini tulikuwa tuna uwezo pia wa kuweza kumtafuta mtu na tukampata na tukachukua hatua, lakini tunaheshimu sheria za nchi. Lakini hata Uislamu pia kwa sura hiyo ambayo tungetaka kuichukua sio. Kwa hiyo wasijidanganye, na kama kuna watu wanashirikiana nao endelee kushirikiana nao, lakini sisi tunaamini majibu watayaona. Na kwa swala la kwanza liko hivyo kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda mpaka mbingu ya saba na mpaka Sidratul Muntaha. Je, alionana na Allah subhanahu wa ta'ala au hakuonana naye? Wanachuoni wamehtilafiana katika hilo. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Kwa walimuona tena kwa mara nyingine, ni Allah au si Allah? Au ni malaika Jibrili ile nani inavyorudi katika ile dhamiri. Kwa wallahu a'lam, lina khilafu kwa wanachuoni.
Shekhe, kuhusu malaika mukarrabin wale ambao karibu na Allah, wana ukaribu kiasi cha kuweza kuona Allah moja kwa moja au ni ukaribu tu, lakini hawako naye kwa moja kwa moja, kwa maana kama tulivyokaa mbele yao.
Na hawa mukarrabina wapo karibu na Allah, lakini sio, wallahu a'lam, sio kuonana kwa moja kwa moja.
Kwamba wanaonana hivi moja kwa moja, wallahu aalam. Kunatakiwa ni kuwapa ujumbe. Mfano inatokea anawapa wahai, na kuna namna ambavyo anavyowapa wahai, alafu wao wanaleta moja kwa moja au wanaleta maagizo, lakini ana kwa ana kwamba wamekaa kama hivi, wallahu aalam.
Naam.
Swali langu nasema kuhusu swala zikri, alafu na lingine kuhusu swala. Kuna baadhi ya Waislamu wanasema utume bado unaendelea mpaka leo hii, utume unaendelea, na Isa bin Maryam ameshakuja duniani na amekufa na ameshazikwa, na wanajiita Waislamu. Na katika kuswali swala tano wanaswali swala tano. Je, swala tano hizo wamezitolea wapi? Na swala tano imetolewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Waislamu wengine wanaswali ni swala tano hizi hizi, lakini wanaziweka kwa pamoja kwa pamoja, wanazunganisha zunganisha. Waislamu wengine wanajiita nao Waislamu na hivyo hivyo. Alafu kuna lingine kuhusu swala kufanya azkari. Wengine tunaona wanafanya zikri kwa kuzunguruka msikitini humo wanazunguka, ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah, wazunguruka. Wengine wanataja Mwenyezi Mungu kama wanaimba fulani. Sasa sijui azkari gani ndo sahihi.
Msingi wa yote hayo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopokea Bi Aisha radhiallahu anha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, yeyote atakayezua katika dini hii lisilokuwemo katika dini atarudishiwa peke yake, yani atarudishiwa jambo lake. Sasa dhikri iliyokuwa sahihi, swala iliyokuwa sahihi ni ile ambayo alifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii dhikri kama unakohoa, dhikri kama unazunguka, hizo ni dhikri ambazo hazikuthibiti, hazikuthibiti, na watu wenye nazo hizo ni kundi katika makundi 72 yaliyopotea yale ambao ni masufi. Masufi ndio wana dhikri za namna hiyo, au wale wanaofuata masufi, lakini asili ya dhikri hizo ni masufi. Na masufi ni watu wana akida yao tofauti, ni nje ya akida ya Sunna wal Jamaa, ni nje ya akida aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni nje ya akida aliyokuwa nayo masahaba, ni nje ya akida walizokuwa nazo matabiini, nje kabisa. Na chochote ambacho kilichokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyokieleza, hicho kitakuwa si dini. Imam Malik rahimahullah kuna maneno yake anasema, man ihtadaa fil islami bid'a faraahu hasana faqad zama anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khana risala, lianna Allah ta'ala yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum ma lam yakun yawma idhin dina fala yakunu al-yawma dina, au kama qala, kwamba yeyote atakayezua jambo katika Uislamu akaliona ni zuri, atakuwa mtu huyo faqad zama anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khana risala, atakuwa anadai au amedai kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya khiana, hakufikisha ujumbe. Maana ya maneno haya kwamba tayari, na ndio maana akataja aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekutimizieni dini yenu, nimekukamilishieni dini yenu. Kwa maana kwamba mtu yoyote baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaleta jambo ambalo halimo, huyu amepigiwa mfano ni kama kwamba amedai Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ujumbe aliotakiwa kufikisha akafanya khiana, hili ya kulifikisha, sasa yeye ndio akaja kulifikisha.
Kwamba mtu kapewa ujumbe mathalan, bwana ukienda pale Masjid Ukasha waambie mimi nimedharurika, siji muda huu, nitakuja baadaye. Akafika akaishia tu, jamani, nimeambiwa nije niwaambie huyu mtu haji kabisa. Kuna maneno yatakuwa yamebakia hapo. Huyu atakayekuja kuyasema haya atakuwa amemuonyesha kwamba huyu wa kwanza kafanya khiana, kuna vitu hakufikisha katika maelezo aliyofikisha, hakufikisha maelezo yote. Sasa Imam Malik ameisawir, ameiweka picha ya bid'a katika sura hiyo, akatolea akasema lile ambalo halikuwa dini kipindi hicho inashuka aya hii haliwezi kuwa dini leo, haliwezi leo kuwa dini. Lakini hapa kuna hoja, sio hoja, shubha. Yaani kuna kitu huwa kinajengwa sasa hivi cha kutaka kuwachanganya changanya watu, kwamba kuna mambo ambayo hayakuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yamekuja kuwepo wakati wa maswahaba, na leo tunayafanya na Ahlusunna wal Jamaa wanayafanya. Je, hii sio bid'a? Kama vile adhana mbili leo. Kuna adhana mbili katika Ijumaa. Kuna adhana ya kwanza na adhana ya pili. Adhana iliyokuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni adhana moja. Lakini adhana ya pili mbona imekuja wakati wa Uthman ibn Affan? Je, hii sio bid'a? Tunasema hii sio bid'a. Kwa nini? Kwa sababu huyu amepata kibali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi ya Al-Irbad ibn Sariya radhiallahu anhu ndefu, khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam au wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun, ikaenda mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa alaykum bisunnati wa sunnati alkhulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin addu 'alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla bid'atin dalalah. Kwamba hakika atakayeishi katika nyinyi muda ataona tofauti nyingi sana. Huyu atakuja na lake, huyu atakuja na hili, huyu atakuja na lile. Lakini kuna swali hapo, tufanyeje ya Rasulullah? Akamwambia fa alaikum bisunnati, shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam katoa kibali tushikamane na mwenendo wake na mwenendo wa makhalifa wake waongofu. Kwa hiyo katika makhalifa waongofu yumo Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, khalifa wa tatu. Na hii adhana ya pili kaileta Uthman ibn Affan radhiallahu anhu. Tena kaileta bihadharati sahaba, mbele ya masahaba wakiwepo. Na masahaba wale kitendo cha kuwepo na kuto kutokea upinzani ambao unahesabika ni upinzani, ile katika lugha ya kisheria, katika vitu wanaita masadiru tashri', vyanzo vya kuchukua sheria ya Kiislamu, kuna kitu wanaita al-ijma. Al-ijma ni makubaliano ya wanachuoni wote wa zama hizo. Sasa wakati ile kalifanya Mtume Uthman ibn Affan, walikuwepo masahaba na hakuweza kumpinga kwa hilo. Kwa hiyo tunarudi katika pointi ya msingi kwamba hizi dhikiri za kukohoa, za kuzunguka, za nini hazikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na bid'a imegawika katika vipengele. Kuna bid'a katika namna ya kuifanya ile dhikri yenyewe. Inawezekana dhikri ikawa ni sahihi, lakini unaifanyaje? Kama zinavyofanywa leo katika swala za jamaa. Baada ya swala ya jamaa anatokea pale imamu, subhanallah, alhamdulillah. Yani imamu anaongoza hii dhikri. Hii dhikri subhanallah walhamdulillah Allahu akbar ipo, tumesema hapa ipo, lakini ilifanywa kwa utaratibu huo? Haikufanywa kwenye utaratibu huo. Kwa hii hapo imekuja bid'a katika namna ya kuitekeleza ile dhikri, lakini sio katika asili ya dhikri. Sasa inawezekana mtu kweli anaweza akawa anafanya dhikri sahihi, lakini anazunguka. Utaratibu huo haukuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hii ni namna ya ibada au ni dhikri zilizofanywa na masufi. Na masufi ni watu ambao wana ushirikina mkubwa sana.
Katika ukifuatilia akida yao ni katika watu wenye akida chafu. Imefika hapo ndio waabudu makaburi wakubwa. Leo nenda kwenye makaburi, mfano Kisutu pale, Allahu aalam, watu wamejenga makuba juu ya kaburi la mtu sharifu nani, wanaenda kufanya dhikri, wanaenda kuomba mule. Masufi ndio wenye ibada kubwa za makaburi. Sasa dhikri ya hivyo haipo. Lakini pia kuswali swala katika au kwenye utume, tunarudi katika utume. Kuna watu wanasema utume unaendelea, Ahmadia hao Makadiani, ambao na wenyewe ni dhehebu lilianzishwa na mtu tu katika watu tu wa kawaida kawaida, tunawekwa na malengo yao, ikafika mahala likaenea. Sasa katika hali ya kawaida hii, anayesema kwamba utume unaendelea, huyo si Muislamu. Makadiani si Waislamu, kwa sababu kuna mambo katika zile makundi 72 aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa motoni, kuna ambayo ni makundi katika makundi 72, lakini hayajafikia bidaa zao katika itikadi, hazijafikia kuwatoa katika Uislamu. Lakini makadiani wao wametoka katika Uislamu. Kwanza kulidai hilo tu ni kutoka katika Uislamu. Qur'ani iko wazi, makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Hakuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni baba wa yoyote katika nyinyi, lakini ni mtume wa Allah na wa mwisho katika manabii. Hii imefunga bali nususi katika hadithi nyingi. Kwa hiyo hao si Waislamu. Ama kuziswali swala kwa kuzikusanya, Uislamu umeelekeza wakati gani unaswali dhuhuri na alasri, magharibi na isha, wakati gani? Mtu yuko safarini, mvua inanyesha kubwa, au mgonjwa ambao hajiwezi, anaweza akakusanya swala. Lakini mashia wao ndio wanakusanya wakati wote, na itikadi yao wako safarini, na pia katika vitu ambavyo wanatumia kuna shubha. Sasa mashia hawa wana fiqh yao, wana taratibu zao, wana Qur'ani yao, japo hawataki kuionyesha wazi, wana kila kitu chao ambao imefika mahali wamepingana na Qur'ani moja kwa moja. Sasa hawa mashia si Waislamu, na hasa Shia Ithna Asharia hawa tulionao mjini hapa. Sasa hao si Waislamu na wanafiki yao, wana akida yao, wana kila kitu chao, si ahli sunna wal jamaa, wana kila kitu cha kwao na wana dini yao tofauti na dini hii aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wana shahada zaidi ya mbili, wana shahada mpaka tano. Moja wapo, ili uwe Shia lazima ushuhudilie kwa Muhammad ni huyu Abubakari na Umar ni makafiri. Ili uwe Shia kuonyesha kwamba ni dini inajitegemea, lazima ushuhudie kuwa Abubakari na Umar ni makafiri. Sasa shahada gani? Sisi tuna shahada mbili zinazo ambazo ndio shahada za Uislamu mbili. Sasa hawa, na kwa bahati mbaya watu wengi hatuwajui. Wengi hatuwajui. Kwa sura nyepesi tu wanasali na vijiwe, anasujudu juu ya kijiwe. Huyu pia alikuja kama wawili tukatimua, alhamdulillah, kurudi tena. Tena uzuri alijulikana, watoto ndio wale. Tumuone ustaz, tumuone mtu anaswali kwenye kijiwe. Kweli kumfuatilia akajulikana. Na hii pia ni faida ya kupandikiza akida sahihi kwa watoto wadogo. Kwa wale ni mashia, wana dini zao na taratibu zao, si Waislamu kimsingi. Naam, kwa hiyo hao wapo katika sura ya namna hiyo. Naam. Naam.
Kwa hiyo wao ndio wanataka misikiti yao tusiingie kabisa, tukae mbali.
Au tusali msikiti wa Kishia. Hautaki kusali. Kwanza unasali swala gani? Naam.
Na maulidi vipi?
Kusoma maulidi?
Mtume aliyasoma.
Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusoma maulidi. Kwa maana kuadhimisha mazazi ya kufish kwa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo haijathibiti, si kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kwa masahaba, sio kwa tabiuna. Yamekuja kwenye karne ya 4 huko.
Ambao asili yake ni sikukuu kama tuseme za kitaifa katika daula Fatimia, ambao ukitizama ndio wanaasili wana mahusiano, kwa sababu daula Fatimia hizi katika daula zilizokuwa za kishiashia zile, na ndio maana ukiona sana watu wa maulidi kwa sehemu kubwa na mashia ni kitu kimoja, yaani watu ambao hawaachani sana, wanaungana mkono. Sasa kimsingi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwake aliazimisha kwa kufunga. Alionekana anafunga siku ya Jumatatu na Alhamisi, lakini katika sababu walivyoulizwa kwa unafunga siku ya Jumatatu, akasema ndio siku ambayo mimi nimezaliwa. Kwa hiyo katika kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuadhimisha kuliko kwa sawa. Hapo unaweza kusema naadhimisha maulidi, basi naadhimisha sababu maulidi nasema kuzaliwa. Maulidi ni siku au ni muda wa kuzaliwa. Sasa tukisema naadhimisha maulidi nabii, kwamba kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake ni nini? Maana yake naadhimisha nini? Naadhimisha kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikitaka kuadhimisha niadhimishe kwa kufunga siku ya Jumatatu. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliadhimisha siku yake ya kuzaliwa kwa sura hiyo. Sasa leo ikitokea mtu akasema anaadhimisha siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufanya yanayofanyika leo, huyu atakuwa amekosea sana na atakuwa hajafata na hajamtendea haki Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu lile ambalo amelifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kujiazimisha yeye hakulifanya hilo. Lakini pia maulidi za leo ukizitizama zilivyo, siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukichukua tarehe pia, bali na tofauti ya watu wa sira, wa tarehe, wa historia, tuchukue iliyokuwa mashuhuri, tazaliwa tarehe 12 siku ya Jumatatu, tarehe 12 siku ya Jumatatu mwezi Rabiul Awwal, mfungo 6 ule. Lakini leo maulidi zinafanywa mara mfungo 5, utakuta mfungo 2, utakuta sijui mfungo mosi, yani ni ovyo ovyo tu kwa lugha nyepesi, yani hazina mpangilio. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku zote hizo alizaliwa? Haya, hata tukitaka kusema tunaadhimisha kuzaliwa kwake, si kwa namna hiyo, alizaliwa mwezi wa pili, alizaliwa mfungo mosi, alizaliwa mfungo pili. Hivi leo mfano mwepesi tu katika hali ya kawaida, naadhimisha siku yangu ya kuzaliwa. Nimezaliwa mfano tarehe 15 mwezi wa 6, labda mwaka huo tuuache, tarehe 15 mwezi wa 6. Nikiadhimisha tarehe 15 mwezi wa 8 nimeadhimisha siku yangu ya kuzaliwa. Nikiadhimisha tarehe 2 mwezi wa 5 nimeadhimisha siku yangu ya kuzaliwa. Hakuna. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimetengenezwa na vilikuwa ni kwa ajili ya maslahi ya watu, katika watu kuadhimisha zile sikukuu tunazosema kama za kitaifa, ikafika mahala zikaingizwa katika Uislamu. Na tatizo kubwa ni kuto kuisoma historia kwa usahihi na kuto kuangalia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanasemaje. Na nafikiri kwa kifupi nimekaa hivyo. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.